Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile, nchi ya ahadi, kama katika nchi sio yake. Hebu sema kwa imani. Ibrahimu anaondoka, anaenda mahali ambapo hapajui, lakini imani yake ndani yake inatarajia kwamba anakoenda ndiko mahali sahihi. Ibrahimu alienda, alikaa Kanaani. Haleluya. Ile Kanaani Mungu alimuahidi kwa imani kwamba itakuwa nchi yake yeye na uzao wake. Akakaa kana kwamba mgeni katika nchi ile, lakini kwa imani anajua ni nchi yake. Unaelewa hiyo kitu ya imani inavyotembea hapo. Ibrahimu ametolewa Uru ya Wakaldayo, amepelekwa Kanaani kwa imani. Alipofika Kanaani anachukuliwa kama mgeni, amepokelewa kama mgeni. Ndani yake anajua hii ni nchi yangu, nimepewa mimi na wanangu. Haleluya. Akakaa pale kana kwamba mgeni, lakini ndani yake imani yake inamwambia hapa ndio mahali pako, zimeshakanyaga nyayo za miguu yako, umepewa wewe, nimekupa wewe, wewe ndio mmiliki wa hapa, wewe ndio mtawala wa hapa. Waliompokea wamempokea kama mgeni aliyekuja ambaye labda anatarajia kwenda. Imani yake inamwambia ni mahali pake, ni mahali pake, ni mahali pake. Unajua Mungu anasema na watu wenye imani kubwa. Mungu hasemi na watu ambao hawana imani, kwa sababu Mungu hawezi akapoteza muda na mtu. Unanielewa ninachoongea? Ndio. Ukiwa una imani Mungu hawezi akasema na wewe, kwa sababu Mungu anasema na wewe mambo ya kiimani. Kama una imani hawezi akasema na wewe, hata kama yako juu yako atasubiri kwanza uwe na imani. Unanielewa mtu wa Mungu? Ndio, Mungu hapotezi muda. Mungu anasema na watu wenye imani, kwa sababu mwanzilishi wa imani ni Mungu, na Mungu ndio aliyeweka imani ya kuhamisha milima ndani ya watu. Ya kuhamisha milima maana yake imani ya mambo makubwa ambayo kibinadamu hayawezekani. Ndio maana Yesu akatolea mfano wa mlima kwamba mkiwa na imani kiasi ya punje ya haradali mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, nao utawatii. Haleluya. Ni tatizo kama mlima. Biblia inasema kiasi cha punje ya haradali unauhamisha mlima. Hebu sema mlima. Sema tatizo kama mlima. Sema linalofanana na mlima. Babu yangu alilikuta likamshinda akaliacha. Baba yangu alilikuta likamshinda akaliacha. Ukoo wetu ukalishinda ukaliacha. Unakutana nalo wewe, unaambiwa unaweza kulihamisha, kwa sababu ukoo wako hawakuwa na imani katika Bwana. Babu yako hakuwa na imani katika Bwana. Mama yako hakuwa na imani katika Bwana. Shangazi yako hakuwa na imani katika Bwana. Haleluya, haleluya. Yeye anakuja anakutana na wewe, anakwambia kiasi ya punje ya haradali mlima huo unang'oka.